Au sio?
Yeah.
Sawa sawa. Siku yenyewe tayari imeshafika hapa, battle yako na Ndaro.
Yeah.
So far umejiandaje?
Vizuri sana.
Mm.
Sana.
Mm.
Kiukweli ni sana. Au unasemaje? Hawa ni mabodyguard wangu hawa.
Oh.
Sema nikawa body sina la kugadi. Lakini hawa ndio mabodyguard wenyewe.
Mbona kama Wanyamwezi sana washikaji wenyewe?
Tumejiandaa vizuri. Ah, mimi ni Mjita, sijui hao nyewe ni Wanyamwezi. Yeah, kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tumejiandaa vizuri.
Okay.
Yeah.
Leonardo umekuwa ni mtu ambaye watu wengi wanakupenda sana kwa sababu hadi kipindi kile cha Cheka Tu ulishinda, though umekuwa ni mtu ambaye unashinda though, na leo pia unashindanishwa na Ndaro.
Yeah. Yeah, kwanza.
Kwako wewe unajisikiaje?
Yeah.
Cheka Tu ulishinda na leo pia ni kama fainali. Kwako wewe unahisi utatoboa kwa Ndaro?
Yeah, ni kweli. Kwanza mpaka sasa hivi sijala, kwa hiyo hadi njaa nashinda njaa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kushinda ni jadi yangu. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri, yoyote mnaniletea leo, kama nikimshinda Ndaro akija mwingine mkiniletea pale pale nitashukuru sana. Ili niendeleze na ushindi kama Chiko.
Okay. Sawa sawa.
Okay. Na pia unawaahidi nini mashabiki zako ambao tangia kipindi kile cha Cheka Tu umekuwa ukishinda na leo pia ni kama fainali? Kwa kweli unawaambia nini mashabiki wako?
Hivi hawajajaa humu bado? Kama hawajajaa waongezeke wawe wengi, au wacheki kwenye ma TV, kwa sababu hii tukio la leo ni tukio la kubadilisha mtazamo mzima wa tasnia hii ya comedy, stand up comedy.
Yeah.
Kwa hiyo stay tuned, wajipange. Karibu sana madam.
Asante, nimesogea kwa karibu maana alikuwa niko mbali.
Karibu sana. Ndio, ndio.
Sawa. Hii ni mara ya kwanza kuingia kwenye 7 Media Comedy.
Yeah.
Lakini wewe pia ulishawahi kufanya stand up comedy nyingi sana, lakini kwa upande huu sasa huku unakuja kwenye battle la wewe na rafiki yako Ndaro.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanahisi zile ugomvi na kutaka kupigana vilikuwa labda kuna chuki ndani yake ya ukweli kabisa kiupande wako.
Yeah.
Hii wewe uliipokeaje mtaani watu wanavyowaona?
Yeah, kuna kwanza nipokea DMs nyingi. Mnachofanya mnakosea.
Okay.
Mimi hapo nasema napatia, sema hujui. Kwa hiyo kwa mitazamo ya watu walijua serious, yani tumegombana hivi tukutana njiani ile. Lakini hiyo ni kuonyesha tu kwamba hata kwenye comedy kuna this side of promotion.
Okay.
Kama kwenye muziki, wanamuziki wanaamka tu fulani kafa kumbe hajafa. Kwa hiyo promo hizo zipo. Chuki hamna. Labda ipo ndani moyoni moyoni kiuserious, ila ndogo sana. Ila sio ile chuki ambayo tumeportray kwenye jamii.
Kwa nini umesema labda ipo ndani?
Kuna vichuki vidogo vidogo vinakuwepo kwenye kazi, sio kazi zinajulikana bwana.
Okay.
Fulani anaweza kitu fulani, mimi siwezi. Ila sio serious ya kusema kwamba ndo mzinguane.
Namchukia.
Yeah. Cha msingi chuki sio muhimu sana. Cha msingi kuona huyu anaweza wapi na mimi nifanye nini niweze sehemu gani. Basi. Ila hizi nyingine ni promotion. Yeah.
Okay. Sawa. Kwa nini mlifikiria kwenye promotion hii ya kutengeneza ugomvi na sio promotion nyingine? Kwa sababu hii kwa bahati mbaya labda kama mashabiki hivyo wanaweza wakagawanyika.
Hawezi, tusharudisha pamoja.
Na uhakika kwenye hilo?
Wewe upo upande gani? Au wewe uligawanyika?
Mimi sijaingia upande wa mtu yote, nasubiria nione battle atakayeshinda ndo mshikaji wangu sana.
Si umeona hujagawanyika. Kwa hiyo mashabiki bado hawajagawanyika, wameungana, wanapenda comedy na tumeshaonyesha so far kwamba sisi ni wamoja. Kwa hiyo wasubiri show, wataenjoy sana. Yeah.
Okay. Kwa maana hiyo leo tunategemea kumwona Leonardo akitoka 100 ya 100.
200. Hivi kuna 200 ya 100? 500. 500. Bodyguard anasema 500.
Sawa, umezungumzia hawa ni mabodyguard wako. What happened?
Yeah.
Mbona sio mabodyguard ambao tumewazoea? Tumezoea kuona mabodi wenye miili mikubwa.
Mwenye miili mikubwa. Kwa sababu huyu anaweza tu sio physical fight hadi spiritual. Yeah.